Ndege?
Hello everyone.
Yes.
My name is very simple. Ndege.
Ndege. Women rep?
Women Rep Kakamega.
Kakamega. Wacha niwaambie ukweli. I was in the bro, nichezee mimi ya ndege. Si kama uliona nikikampeni ya ndege.
Yes.
Yes, and I need to do the same for you. Yes. Yes.
Okay, sorry for that. So people were calling me and telling me, tumekuona na Eric Omondi.
Mnafanana.
So I was shocked.
I think they also play that. So we went to Kakamega, and then that's when now you called me. Sijui kama uliniona na ndege ukasema, "Mheshimiwa, hata mimi."
Yes, I was wondering.
You're wondering, yeah, even her.
Yes.
Well, I didn't know. Nilikuwa nimepata simu ya ndege kwanza. The idea is this. I was in Kakamega, tulienda Mumias, tukaenda Kakamega town, tukaingia mahali ile market inaitwa wapi? Ha? Sabatia. Tukachafua pale. Market inaitwa?
Sabatia.
So I think we'll play that video. Muminji, mbele nani? Bro, kule kulikuwa Waluhya wako na energy sana, very nice. So it is very simple, very complicated. Every one of us here, tuko na time. Tutachukua at least 2 weeks tugonge milango za watu door to door, tusalamie wamama. Tutaenda kwa stage za bodaboda, tuwaongeleshe na tuwapee reflector. Tutaenda kwa market, tuongeleshe wamama. Tutaita wasanii wako hapa nje, wataingia hapa waimbe, wasanii wakubwa wakubwa, hawa Sauti Sol, hawa Iyanii wako hapa nje, watakuja hapa waimbe, hawa Khaligraph. Tutafanya maconcert kwa hizo maward na hizo makaunti. Msidanganywe, tuko na time, lakini ile kitu dangerous tuko nayo ni energy. Na the other dangerous thing that we have are ideas that are fresh. So msijali, msijali. Muminji wangu bro, tunaanza kesho, utanielewa, utanielewa. Wewe ukiona hapo tunapiga, ukiona Eric Omondi anafanya vitu kuachana na yeye, huyo mama atakuwa amenielewa. Sawa? So that's what we want to do. We want to come to these wards. Tunataka kuja hapo Kisumu, Kaloleni, tunataka kwenda wapi ule ndugu yangu wa nini ni Kilifi ama wapi? Na ndugu yangu from Coast, ule nimeongea naye sasa hivi. Kiambu. Kiambu bro, Kiambu senator. Bro, Mungu atupatie nguvu, si ndio? So I'm selling this to you. We are planning to visit every county, every ward, every constituency, and tukuja hapo kama vijana. Na for those who can, let us support our brother Charles hapo Muminji. Tukipata time, kuna siku moja tukipanda mabasi tuende hapo pamoja tu tuchafue. Maana najua saa hizi mko busy mna prepare ground. But because yake is in 3 weeks. Yes, Bwana Senator.
Eriko, huyu ndio anaingia, huyu ndio anaingia Muminji, si ndio?
Yes. Huh? Yes.
Wase, simna believe any time ya kusupport na vijana, si ndio?
Yes.
Na sikuja support you boys bana.
Yes.
Unajua Mbeere North ni hapa ni 2 hours, by the way. It's only 2 hours, we go there and stand with him on February manze aingie, si ndio?
Yes.
February 26, si ndio? So you have my support bana.
Amen.
Unaenda kuingia bana na God akulead, si ndio?
Amen. Amen.
Wazi wazi.
Hallelujah. Wapi makofi yake? Bro, amen. Mimi I keep telling people in Nairobi, bro, before we open the floor, because I want us, we are here, by the way, we are here. That's why niliambia watoe hii kitu. Watu wa KU walikuwa wameweka hii kitu ati Eric anakuja kupeana speech. Nikamwambia today tumekuja kuongea like what's the way forward, how can we support each other? Hatuna do ama tuko na do, pale tuko na clanism. Mimi niliambiwa siwezi simama kwetu Ugenya kwa sababu sijui kuna hizo issues, yeah, za clanism. Is it money? We need to look for money. There are people who want to give us money. They give us money. So I want us to talk. That's why we are here. I told you we have 30,000 people, 13,000 people who sent us messages, but we chose you guys for a reason. And by the way, before I forget, after Muminji, tunaenda to the 47 counties kufanya town halls. Tutakuja Kakamega, tutafute hall moja, tukae hapo tuongee. Yeah? So for now, mtanikubalia for the next one week nikufe na huyu jamaa. Chalo. Chalo. Chalo, nitafutie nyumba.
Nipate nitafutie nyumba hapo mbele bro. Nilikuwa nikutafutie bibi bro, juu hata niko single. Bro, nakuja kukaa hapo. Hey, utanielewa bro, utanielewa, tulia, utanielewa. So I think I'll open the floor so that we talk, yeah. There are some people who have requested to talk to us, Larry. Kuna ndugu yetu anataka kutuongelesha kitu kidogo tu ya 3 minutes about economy. Tuko na ndugu yetu kutoka Nambale, but for now I want to open the floor. I have my brother who will help Larry, anaitwa kuja bro.
Alfie the man himself. Ladies and gentlemen, makofi ya Alfie tafadhali. Paul Alfred the one.
Hold on. This is the guy. This is the guy who made, okay, he's made three people, but I'll mention the most outstanding. Huyu ndiye alikuwa chief campaigner wa Babu Owino, na huyu ndiye alifanya Babu Owino akakuwa MP wa Embakasi. Tulisoma naye. Haya. Huyu pia ni is also called that. This is my team, by the way. Hata mimi nasimama, eh? Hata mimi nasimama. This is my team. Huwa anaitwa Paul Fred, huwa anaitwa Lawrence Oyange, anasimama Kisumu Market Milimani. Wapi ile market gani ile vita iko hapo? Omera. Situongee, asiakuachie hiyo kitu. Awachie leo tu. Ha? Ha? Onjiko ama Market Milimani? Awache Onjiko. Awache Onjiko. This is my manager and also part of my team. Huyu ndio sasa, huyu ndio anatupatia political, huyu ni political scientist, yeah. So bro, I want us to listen to these guys. Tuko na ule demu wetu pale, mrembo wetu anaandika hizo vitu. Sasa tujue hii Youth 47 tunasimama independent, ni party, tunataka pesa, shida yetu ni nini? Shida yetu ni what do we need? Tuko na time, ni January, ni January. So we listen to that. Juu mimi kama Eric Omondi, Mungu amenibariki na favor ya kugonga milango, naweza kukutafutia pesa mheshimiwa na nikuletee, ama posters, ama pikipiki, ama trailer. Hiyo ndio favor Bwana amenipea. So nataka tusikizane, sikizane. Kuna nani atatuongelesha pia, Jasmine atuambie experience yake. Kuna ndugu yetu from Nambale ali request, kuna ndugu yetu anataka kuongelesha economy, but please let's open the floor. Yeah.
A round of applause to Eric Omondi. Thank you very so much, Eric Omondi, for giving me this opportunity to have an interactive session with young leaders for our nation. Youth 47 oi! Youth 47 oi! Without taking much of your time, tutaingia tu straight to that session ile tumeambiwa. We face challenges right from our doorsteps, mahali tunatoka pale kwa nyumba, challenges.